أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستسهله ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na kitabu Riyadhus Salihin, babu al-ikhlas wa ihdaru niyya, ambao ni mlango wa kwanza, mlango wa kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada yake na kuhudhurisha nia. Hivi ndio Imamu Nawawi rahimahullah aliposema ihdaru niyya, ay ihdaru niyya inda al-amal, kuhudhurisha nia wakati wa kitendo, kukawa na mafungamano baina ya nia yako na kitendo chako. Tumezungumza sana katika hadithi sita zilizopita. Leo insha Allah tunakwenda katika hadithi ya saba, hadithi ya sahaba Abi Ishaq Sa'd ibn Abi Waqqas Malik ibn Uhaib ibn Abd Nafi ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'bi ibn Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radiyallahu anhu. Na yeye ni mmoja kati ya wale watu 10 ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu aliwabashiria pepo kwa mpigo. Watu wasidhanie kwamba walibashiriwa pepo ni watu 10 tu. Wale katika hadithi moja ndio maarufu, lakini waliobashiriwa pepo katika hadithi zilizo sahihi kabisa mmoja mmoja ni wengi, na wengine wawili wawili, mmoja mmoja, kama nani? Bibi Khadija, kama Bibi Khadija radhiallahu anha. Mwingine nani? Tumemtaja jinsi Abdullah ibn Salam, au ni mmoja mmoja. Mwingine nani? Bilal ibn Rabah. Wawili nani? Al-Hasan wal Hussein. Wao wawili wamebashiriwa. Tumekasema hawa ni vijana wa peponi. Na wako hawa ambao wametajwa 10. Ndio maana Imam Nawawi rahimahullah akasema ahadi al-asharati al-mashhudi lahum bil janna, huyu ni mmoja kati ya watu 10 ambao wameshuhudiwa na Mtume Mwenyezi Mungu kwenda peponi. Ilitakiwa Muislamu watu hao awajue wote kwa idadi yao, angalau hawa 10, ukiachilia mbali Abu Bakar maarufu, Omar maarufu, Uthman maarufu, Ali maarufu, hao ndo maarufu wanne. Baada yao katika hao 10 kuna Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhu ambaye ni watano. Kuna Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, wangapi huyo? Wa sita. Kuna Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, wangapi huyo? Wa saba. Kuna Saad ibn Abi Waqas, Saad ibn Abi Waqas ndio tunamtaja hapa sasa, wa nane huyo. Na kuna Said ibn Zaid, na kuna Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Hao ni 10. Hao ni wangapi? Hao Mtume aliubashiria pepo kwa mpigo wote pamoja, ndio maana wanataja sana wale watu 10 kwa sababu ni pamoja. Lakini kama tulivyosema kwamba kuna mmoja mmoja, kuna wawili wawili, kuna wazazi wawili, kuna almuhimu. Imam Nawawi rahmatullahi alayhi anatueleza hapa, wa huwa huyu mtu huyu ni mmoja kati ya watu ambao kwamba wamebashiriwa pepo. Habari za Saadi ndugu zangu ni nyingi mno, za kufurahisha na nyingine za kusikitisha kuhusu maisha yake yalivyokuwa mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini mahalu shahid ni kwamba alikuwa siku moja yuko katika mji wa Makka na anaumwa. Yuko wapi? Makka na anaumwa. Akaja akatazamwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu manake ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaja kumtazama. Na hii ni sunna kubwa sana ambayo watu wengi wanaisahau, wengine tunaichukulia simple, lakini ni moja katika vitu ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu amevihudhurisha kwamba mwenye tabia kama hii anakuwa na particles, anakuwa na sifa za watu wa peponi. Katika hadithi maarufu ambayo ni sahihi, Mtume aliuliza msahaba wake, man asbaha minkum saima, nani miongoni mwenu kafunga leo? Bila shaka saumu ya sunna, maana Ramadhani Uislamu haulizi. Masahaba kimya kimya, Abubakar akasema ana. Mtume akauliza tena, man shayyaa janazata muslim al-yawm, nani miongoni mwenu alikwenda mazikoni kwa nduguye? Abubakar akasema ana, mimi. Man tasaddaqa ala miskin, nani kalio katoa sadaka kumpa nani maskini? Wakasema ana. Imekwenda mpaka nani aliyekwenda kumtazama mgonjwa leo? Na haya mambo yanawezekana mtu kesho Alhamisi akiamka tu asubuhi aamke na saumu yake, ikifika saa 12 au adhuhuri ende hospitali akaangalie, ikifika la asili akishaswali atoke nje amtafute mtu ampe pesa, na adhuhuri ajipitishe hapo Kisutu, lazima atakuja maiti atushindikize, bali imekwisha. Kwa mtu aliyokusudia hasa anayapata, lakini innamal a'malu binniyat, amel yategemea nini? Nia. Kama una nia nayo utayapata. Kwa hiyo hapa tunajifundisha Mtume wa Mwenyezi Mungu si kwamba kaamrisha watu tu, lakini yeye mwenyewe alikuwa akiyafanya haya mambo kwa vitendo, na ndio sifa ya kiongozi. Sifa ya kiongozi hufanya yeye kwanza, kisha ndo akafanya nini? Akaamrisha watu. Sifa ya kiongozi kwanza anafanya yeye mwenyewe, alafu ndo anaamrisha watu. Tumeelewana eh? Sifa ya kiongozi anafanya nini? Anafanya yeye kwanza mwenyewe, na usipofanya mwenyewe patakuja pahala watu watakwesha uongozi wako, kama vile iliposhuka ile aya katika Hija, muhalliqina ruusakum wa muqassirina, watu nywele wakate au wanyoe. Mtume akawaambia masahaba afanye hivi, masahaba wakaona tena kukata nywele dini nayo, masiara. Masahaba wakaanza kufanya kama jambo ambalo si la kawaida. Mtume akaingia ndani katika khema lake hali ya kuwa amehuzurika. Hawa watu vipi, nawaamrisha jambo la Mwenyezi Mungu wana hawatekelezi, yani wanaona kama kitu chepesi tu, hakuna alifanya. Ummu Salama katika wake zake Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na hikma sana. Akamwambia nini? Akamwambia nimewaambia watu kitu kadha kadha kadha, Mwenyezi Mungu ameamrisha. Ummu Salama hapa hamna tabu, mwambie fulani toka hapo nje ya hema akunyoe wakuone. Hawa watu hawa hata usipowaambia wewe fanya tu, wataendelea kufanya nao vile. Wa fi'lan Mtume Mwenyezi Mungu atoka nje pale, kamwambia mmoja katika msahaba ninyoe, wakabakia wote kila mmoja. Tumeelewana? Kwa hiyo sifa moja ya mtume ni kwamba jambo analianza mwenyewe, analianza mwenyewe jambo lake. Kwa hiyo alikuja kutazama Saadi na Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anauma, anasema jaani Rasul, mtume alikuja mimi, yauduni, anakuja kuniangalia ama hajjatil wadaa, katika mwaka wa hija ya kuaga, mwaka wa hija ya kuaga. Hiyo ni mwaka wa Wa mwisho kabisa, Mtume karibu kufariki. Na Mtume kahiji mara ngapi? Mara moja tu. Kuna mambo katika Uislamu Mtume kafanya mara moja tu, lakini Mwenyezi Mungu kachukua kafanya vile maksudi ili watu wajue jambo hili lipo. Kwa mfano, kuna sala Mtume kaisali mara moja tu maisha yake yote. Kama mtu atanitajia hapa, nitampa 30,000, kumi kumi kumi, nitampa zawadi yake. Maalim humo, Maalim Hussein hayumo. Yeye katika kanisa hayumo. Nani jamani? Sala gani? Mtume kasali mara moja tu. Sala gani? Kitandawili. 30,000 nitatoa hapa sasa hivi, muamala utasoma. Waislamu tuko mbali na dini yetu. Salatul ghaibi, sala ya kumsalia maiti aliye mbali. Mtume kasali mara moja tu, kamsalia Najashi aliyekuwa mfalme Muislamu. Mtume alisikia kafa, akawaambia masahaba, jamani, ye ndugu yetu Najash amefariki, tumswalie. Kamsalie basi mara ngapi? Kwa hiyo viko vitu vinakuja mara ngapi? Mara moja tu katika maisha yake. Muislamu hujua vitu kama hivi.
Sallu ala nabi.
Kashindwa mali, hakutaja kitu.
Kwani wewe
Basi mali zilikuwa zimetatu. Jazakallah khair. Asante, asante. Tayib. Kwa hivi huu ni mwaka wa hijjatu alwadaa, mwaka wa hija ya kuaga. Na hiyo hija Mtume kafanya mara ngapi? Mara moja tu. Saadi anasema amekuja kuniangalia min waja ishtadda bi, kutokana na maumivu ambayo yamenizidi. Fakultu, nikamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni, hakika mimi, kad balagha bi min alwaja'i, yamenikumba maumivu matara unayoiona nayo. Kama ni homa, Saadi alikuwa anatetemeka, kama ni kichwa, kama ni nini, alikuwa anaumwa maradhi ambayo mtu akimwona anamuonea huruma. Akamwambia, ya Rasulullah, unaniona mimi ninavyoumwa hivi, kwa hakika naona ni maradhi makubwa mno. Sasa nasema hivi, angalia, wa ana dhu malin, mimi ni mtu mwenye mali, wala yarithuni illa ibnatun li, na hakuna atakayenirithi mimi isipokuwa mtoto wangu wa kike mmoja. Mtoto wa kike mmoja tu basi, huyo ndio ambaye atanirithi mimi. Na hii vile vile katika sunna, mtu unapoumwa usiweke matamanio, matarajio sana ya kuishi. Usiweke matarajio sana kufanya nini? Ya kuishi. Weka kwamba kuna possibility utakufa, kwa sababu kifo kipo, kifo kipo. Kwa hiyo ukiumwa kuna mambo mawili, moja lisikutie shaka, la pili likutie shaka. Moja ni kwamba kama utapona usio na wasiwasi, lakini kama maradhi yatazidi yatakutia nini? Wasiwasi. Na maradhi ya kutia wasiwasi yakizidi vile vile usiwe na shaka. Kuna mambo mawili, moja ni kwamba ugonjwa huu utakupeleka utakufa, au ugonjwa huu mwisho utapata nafuu, utapona. Na kama utapona usio na wasiwasi. Mambo mawili yakiwa na wasiwasi, je, utakufa au utakuwa hai? Na kama utakuwa hai usio na wasiwasi. Mambo mawili, ukifa, je, utakwenda peponi au motoni? Na kama mtu atakwenda peponi asio na wasiwasi. Mambo mawili, je, ataenda peponi, ataenda motoni, atakaa khalidina fiha au atatolewa? Tumeelewana? Humo ni sehemu mbili, aidha peponi au wapi au motoni, hakuna sehemu nyingine. Wako ashabul a'raf wanatajwa, lakini wale wanafika pahala mwisho habari wanapelekwa sehemu njema. Watu wakilingana mambo yao mema na mabaya, Mwenyezi Mungu mara zote anapenda mja wake, anampeleka kwema. Mwenyezi Mungu yuko hivi, yakilingana mema na mabaya, anafika pahala Mwenyezi Mungu kama anavyosema mwenyewe, inna rahmati sabaqat ghadabi, Hakika huruma zangu zimetangulia ghadhabu zangu. Mtu anakwenda peponi. Tayib, kwa hivi akamwambia, mimi naumwa na maradhi yangu unaona haya yamezidi. Sasa mimi ni mtu mwenye mali na hakuna anayerithi isipokuwa mtoto wangu wa kike. Je, mtume wa Mwenyezi Mungu, afa atasaddaqu bi thuluthai mali, nitoe sadaka thuluthi ya mali yangu? Thuluthi maana yake nini? Ni one third, ni one third. Yani kama mtu na nyumba zako tatu, basi nyumba moja mfano wake. Kama mtu mali yako 100% maana yake ni 33.3, one third, moja ya tatu. Hii anauliza nitoe sadaka? Basi nini mtume akajibu? Mtume kama Mwenyezi Mungu akamjibu, qala la, hapana. Qultu, Saadi akafahamu kwamba mtume hanikatazi kutoa sadaka, lakini anachonikataza ni wingi wa ninachokitoa. Na hii vile vile ni hikma ya mwanafunzi kumfahamu mwalimu wake. Tumeelewana? Mwanafunzi mara nyingi anamsoma mwalimu wake. Kuna masuala mengine mtu mwenye akili haulizi. Kwa mfano, mtu kaingia akaambiwa, bwana wewe kaa kitako, haulizi, ina maana nisisimame, utakuwa huna akili. Umeambiwa kaa kitako, usiseme ina maana mimi nisisimame, utakuwa huna akili. Au utakuwa kama Bani Israila, chinjeni ng'ombe. Ng'ombe gani? Ng'ombe mdogo mkubwa, rangi gani? Kazaa jazaa, anapatikana. Masuala mengi yanapelekea matatizo baadaye. Kwa hivyo Saadi akamfahamu Mtume Mwenyezi Mungu kwamba Mtume hakumkataza kujiwekea akiba ya amali. Alichomwambia ni wingi wa kile kitu. Kwa hiyo Saadi akapunguza ile idadi, akasema fashatru ya Rasulullah, je, nipunguze chini ya thuluthi, nitoe sehemu chini ya thuluthi? Fathuluthu ya Rasulullah, qala athuluthu wathuluthu kathir, hiyo thuluthi jamani, pia nao ni nyingi, ni nyingi, usitoe mali yako, au kabir, au ni kubwa. Mtume sallam akamwambia illa, sababu ya kumkataza. Na sisi Waislamu wakati mwingine Mtume anatueleza na Mwenyezi Mungu anatukataza jambo, wakati mwingine anatuambia sababu na wakati mwingine hatuambii sababu. Ni ujuba kutaka lazima kila kitu kwa sababu yake. Huu ni ujuba, Uislamu haifai, haipendezi. Yani kama wewe mtoto wako mdogo unamwambia usiingie huko, hajakwambia kwa nini, kwambia una adabu. Ndio mja anapotaka kila kitu Mungu alomkataza amwambie sababu yake. Hapana, kuna vitu Mungu kakataza sababu hakwambii, lakini ukifanya unakuja kupata matatizo baadaye, unakuja kupata matatizo baadaye. Viko vingi katika Qur'an, watu wanachukulia hikma yake, labda maulama wanasema hikma yake hivi, lakini ni ile akili ya ulama na kufikiria na kufanya istinbati na hivi na hivi, wanafanya hivi. Lakini Mwenyezi Mungu jambo akilinyamazia kwetu sisi ni sami'na wa ata'na. Hapa Mtume Mwenyezi Mungu hakunyamaza, akamwambia sikiliza bwana, innaka, hakika wewe Saadi, intadhara warathatuka, ukiwaacha au ukimuacha mrithi wako aghnia, ukaacha warithi wako matajiri, khairun, ni bora, min kuliko antadharahum, kuwaacha watoto wako warithi wako ala, masikini, yatakafafuna nnasa, wanapita wakiomba watu. Baba kafariki, katuacha hatu kitu, baba hivi, wanapita naomba watu. Hili si jambo zuri, ni bora watoto wako uwaachie kitu. Tunaelewana eh? Wa innaka, na hakika Saadi, kabla hatukwenda mbele, kwanza hapa tunajifunza kwamba anatakiwa mtu anapotoa wasia, wasia ni mtu anasema maneno au unaandikwa ili atakapofariki itekelezwe. Wasia usizidi thuluthi, wasia usizidi thuluthi.
Ndio mafundisho ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ni jambo zuri kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupa option ya kufanya kheri hali yako tumeshatangulia. Si anasema wa laisa lilinsani illa ma saa, mwanadamu hapati tena kutenda jambo mpaka kufa isipokuwa lile ambalo amelifanya, ameliendea mbio. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na hilo alilofanya aliloendea mbio litatizama vile vile. Thumma yujzahu aljazaa ala, kisha ndo atalipwa al-awfa, malipo yanalingana. Kwa hivyo wasia uwe chini ya thuluth, bali masahaba wakapendekeza kama Abubakar radhiallahu anhu. Abubakar yeye amesema hivi, bora kutoa khums kama Allah katika Qur'an alivyosema, khums kutoa 1 over 5, kwa sababu pale umekwenda sawa na wasia wa Mtume, chini umeshuka, sio thuluthi, umekwenda mpaka robo, mpaka chini khums. Hakuna wasiwasi wote, wasia wa Mtume umeupata vizuri, na huku umetoa kitu ambacho hakina wasiwasi na wewe. Tumeelewana eh? Bal Abdullah Ibn Abbas kasema lau anna an-nasa ghaddu min ath-thuluth, hali ya kuwa kama watu wangekuwa wanakwenda chini ya thuluthi ila rubi, mpaka wakati wa robo, basi ingekuwa sawa, kwa sababu Mtume akasema nini? Athuluthu wa thuluthu kathir, thuluth na thuluth nini? Ni nyingi, kwa hiyo toa chini yake. Kwa hiyo mafuqaha maulama wanakwenda sana na kauli ya Abubakar radhiallahu anhu ya kutoa nini, khumsi moja juu ya tano, wanatoa hivyo ili kuenda wasia wa Mtume kwamba athuluthu kathir usende huko. Tayib, jambo jingine ni kwamba tunapokuwa watu wazima tunatakiwa mambo mawili tuangalie, tusiwe blind. Usifikirie maisha yako tu na amali zako tu, fikiria kwamba kuna watoto, wewe ndo sababu ya kuja duniani kwao, unawaachaje? Lakini pia fikiria kwamba ukiondoka duniani hakuna atakayesali kwa ajili yako, unatanguliza nini? Wacha wasia, wacha wasia. Na moja katika sheria za wasia ni kwamba usimuhusie mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameshampa fungu lake. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa mafungu, kasema sasa katika Qur'an suratu An-Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea wale ambao kwamba watakiwa wafanye nini, watakuwa warithi, kama ilivyoja katika aya ya 11 12 suratu An-Nisa aliposema yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu. Kisha Allah Jalla waala anaeleza mafungu ya watu ambao watarithi. Kila mtu akapewa fungu lake, mtoto mwanamke fungu lake, mtoto mwanamume fungu lake, ndugu kwa baba na mama fungu lake, ndugu kwa baba fungu lake, ndugu kwa mama fungu lake, ammi fungu lake, sijui nani, kila mtu kapewa fungu lake. Yule ambaye hakupewa ndo una nafasi ya kumwachia wasia. Watu wengi tunafanya makosa, tunafanya makosa wengi, watu wa kisasa. Ana mke mdogo, anasema huyu mama yenu namwachia ile nyumba fulani. Mnamwachia vipi nyumba ile? Kwa misingi gani baba? Si tunaelewana eh? Huyu mama yenu yule dogo dogo yule ambao mara nyingi huwa jamaa hawampendi, wanakuwa kwa sababu si mama yao, si mama kwamba hajawazaa yeye, hajawazaa wao. Ehe, mzee kishakuwa mtu mzima anaona kwa nini nife katika dhiki na vyombo vipo? Kwa nini nife katika dhiki? Na chambi letu Waswahili, gari bovu huvutwa na gari nzima. Gari limeharibika, unakutafuta gari bovu, tafuta gari nzima ipate kusaidia kuvuta. Kwa hiyo kitu alkhalis, yani tumeelewana eh? Na maneno yatakuja mengi. Hakuwa na kuna mke kawa mke kama mwanawe, sawa. Sasa ulitaka akaoe kama mamake? Tumeelewana eh? Isikushughulisha maneno halali, oa umtakaye, lakini jua ukishakuoa chuki itaanza kwa huyu mke mkubwa na timu yake, na huyu mke mdogo sasa atakuwa ni mke wako wewe. Na ndio hapa panapopelekea wengi wa kuandika wasia. Hizi kesi ziko nyingi, ziko nyingi. Mzee kabisa sema ile nyumba yangu ya Magomeni ile msiguse, Vipi nimemwachia mama ni mdogo? Umemwachia katika misingi gani shekhe? Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu amesema mke apate 1 juu ya 8 ikiwa kuna mtoto. Ikiwa hakuna watoto mke anapata 1 juu ya 4, robo. Ikiwa mtu ana wake wawili, 1 juu ya 8 hiyo hiyo watagawana. Wakiwa watatu hiyo hiyo hizi ndio sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kujua kila kitu. Na mwisho katika aya hizi Allah anasema mara nyingi kwamba inna Allaha ni'ma, Mwenyezi Mungu ana neema kubwa, yaidhukum, anakupeni mawaidha. Na ukiona mtu anakupa mawaidha anakupenda. Yusikum, angalia Mwenyezi Mungu hakutaka kusema ya'murukum au kataba alaikum au kataba lakum, zote ni amri. Lakini katika suala hili pamoja na kwamba ni amri, anasema ni yusikum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni kwa sababu wasia waendana na nini? Na mapenzi. Aya zote za mirathi zina nini? Yusikum, inaanza hivyo. Kisha mwisho Mwenyezi Mungu anafunga aya hii anasema nini? Wasiyatan min Allah. Kaanza na wasia yusikum, mwisho anasema nini? Wasia toka kwa Allah jalla waala. Wallahu alimun, Mwenyezi Mungu ana ilmu usiokuwa na wewe ya juu kabisa. Hakimun, na ana hikma ambazo huzijui. Halimun, mpole. Tumeelewana eh? Ehe. Kwa hiyo watu wafahamu. Na mwisho anasema nini? Tilka hududullah, hiyo ni mipaka. Jamani, zinaa kwani si mpaka wa Mungu? Mpaka akasema msivuke mpaka ile. Riba mpaka wa Mungu haramu, dhulma mpaka wa Mungu haramu. Lakini angalia alipokuja aya za mirathi kasema nini? Tilka hududullah. Jamani, Allah Allah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, msivuke mipaka hiyo. Tayib. Kwa hiyo anatakiwa mtu awache wasia chini ya thuluthi, na maneno ya masahaba ni kwamba ende chini zaidi, kama ni robo au khumsi, kama alivyosema Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Maneno yanaendelea, anaendelea kusema Saad ibn Waqqas radhiallahu anhu, anasema kwamba faqultu ya Rasulullah, innaka intadhar wa taraka ya khayr min yantadharuhum alayhi wa innaka lan tunfika nafaqa, na wewe Saad hutatoa cha kutoa chochote, kama ni sadaka, kama ni sijui hidaya, kama nini, utatoa chochote. Tabtaghi biha wajha Allah, ambacho utatoa kwa ajili ya kutaka radhi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa, utalipwa chochote unachokitoa. Hata ma taj'alu, mpaka kile ambacho unakitia fi fiyi imraatika, fi fiyi, katika mdomo wa mke wako. Ukimlisha mke wako keki kwa mapenzi unaandikiwa thawabu. Tukafanya hizi ibada zamani, unamkuta mtu wa sunna ndevu mpaka hapa, kanzu mpaka chini ya goti, kama nini sentafu wa mpira, lakini akifika nyumbani kwake anakunja uso kama kaingia nani mahakamani, anaogopa kufungwa. Alaikum salam. Akiingia nyumba inakuwa inazizima hivi. Huu si Uislamu wala sio sunna. Sunna mtu akiingia utafanya nini? Washereke, baba karudi, baba karudi, wafurahi watoto, afurahi mke, kiasi kwamba ukenda na kijizawadi chako unamlisha mke wako, ni sunna na unapata thawabu. Lakini ukiwa na nini? Nia. Innamal a'malu binniyat. Ukimlisha mke wako kwa nia ya kupata thawabu, unafanya nini? Unapata thawabu. Ukimlisha huo mdomo unaojua wewe na huo mdomo mwingine pia, ukimlisha unachomlisha kwa nia thawabu, unalipwa thawabu. Mtume kasema hivi, mpaka masahaba wakashangaa, ya Rasulullah. Na Umar akasema, hivi mmoja wenu ayakdhi ahaduna shahwatahu, mmoja wenu anakwenda kukidhi matamanio ya kulala na mke wake, wayakunu alayhi alafu analipwa. Mtume akasema naam bwana, endeni kapigeni tu bwana. Huo ndio Uislamu, raha kama nini. Tumeelewana eh? Ehe. Lakini nia, ndio maana mlango huu ihdaru nia, Ile nia on the spot pale. Sasa mimi nafanya jambo hili, Mungu anipe kitoto kidume kijikiwe barabara kweli kweli katika Uislamu, kisaidie kitu kadha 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 kadha. Abdullah ibn Umar ndugu yake Sayyidina Umar radhiallahu anhu alifiliwa na mkewe akawa hakuoa. Hafsa dada yake Abdullah akamwambia kakake, mbona huowi Abdullah? Siku zinakwenda, unakuwa mtu mzima. Abdullah akasema mimi mambo tena siwezi tena, mambo sasa hivi mimi mambo ya kuoa hapana, niache tu. Kwa mcha Mungu sana katika masahabu wa sunna kabisa ni Abdullah ibn Umar. Alikuwa mpaka anafunga, hafungi mnyama isipokuwa pale Mtume alipofunga mnyama wake. Akaenda safari hapumziki isipokuwa pale Mtume alipokuwa akipumzika. Alikuwa akifanya Mtume Mwenyezi Mungu hatua baada ya hatua, kila kitu Abdullah alikuwa. Hafsa mke wa Mtume amwambia kakake, bana oa. Anambia, ya nini bana? Kama sikiza bana Abdullah, oa, mimi nakwambia, pamoja na kwamba wewe mwanafunzi wa Mtume, mimi nakukumbusha, oa, tia nia kwamba ukipata mtoto atoka katika mujahidina. Abdullah sema oh, mashallah. Siku ya pili kachukua kitu, siku ya pili kachukua kitu, kwa sababu pamoja na utu uzima wake angepata mtoto angekuwa analipwa katika mujahidina nia yake, na kama hangepata ile nia ameshalipwa na Mwenyezi Mungu tayari. Sheikh Salim kaoe. La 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 la, hapana. Sheikh Salim ana watoto wengi, vijana wake tena wanafunzi wangu wako pale wanasoma sasa hizi. Tayib. Kwa hivi hata unachokitia katika kinywa cha mkeo, Mwenyezi Mungu Mtume anasema utalipwa, lakini ukitaka radhi ya Mwenyezi Mungu utalipwa. Sawa eh? Qala, anasema fakultu, nikasema ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, ukhallafu baada ashabi. Saadi na maswala sema mimi jamani, hivi nitaachwa mimi baada ya rafiki zangu? Unajua hakuna kitu kibaya kama kuna company ya watu wako, marafiki zako wale, asubuhi labda mnakwenda bichi au mchana mnakutana pale mnakula, jioni mnakutana maskani mnazungumza. Sasa wale watu wako wakaondoka mmoja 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 mmoja, wewe ndio mbakia mwisho, unajiona mgeni, unaona dhiki. Hii Saada analiogopa. Anamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, mimi nitabakishwa baada ya marafiki zangu kuondoka. Maanake ni kwamba marafiki zangu watakufa, mimi nitakuwa hai. Si mnanielewa? Sijui. Ukhallafu, mimi nitaachwa baada ashabi, baada ya wenzangu. Kala akasema, angalia hikma ya Mtume Mwenyezi Mungu, hikma ya Mtume ya Mwenyezi Mungu. Hakumwambia direct kwamba utabakia, lakini anamwambia faida za kubakia. Muona swala zuri, kwa sababu angemwambia utabakia, kwanza ingia huzuni, kisha ndo ajua faida baadaye, hata kumhuzunisha. Anamjibu jawabu moja ambalo linafinisha kila kitu. Anamwambia hivi, innaka lan tukhallafa, hakika wewe hutaachwa, manake hutoishi zaidi. Fatamala amala, ukatenda kitendo, tabtaghi bihi wajha Allah, ambacho wataka radhi za Allah, illa zdadta bihi daraja, isipokuwa utazidishiwa daraja, warifa, na utanyanyuliwa. Walaallaka, na pengine wewe, antukhallafa, angalia Mtume hikma yake, na pengine ukaachwa, hata yantafia bika aqwama, mpaka kuna watu watafaidika, watu wa baadaye. Wayudharra bika akharu, na kuna watu watapata matatizo kutokana na wewe. Tumeelewana eh? Na hivi ndivyo tulivyo sote. Hakuna mtu ukimwona mtu, Mtume akasema dhul wajhain la yakunu wajihan dhul wajhain la yakunu wajihan inda Allahi dhul wajhain, mtu mwenye double face kwa Mungu hana nafasi, kwa Mungu hana nafasi. Huku nipo, huku nipo, awa ndio, awa ndio. Huo ni unafiki. You can't be both sides, huwezi hata siku moja. Hiyo ni sifa ya wanafiki. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalika, they are hanging in between, la ilaha illa, hawako huku wala huku hapo. Sifa ya wanafiki. Kwa hiyo ukimwona mtu anapenda tajamuli sana, ni bwana na huku na huku na huku, kuna makundi mawili, huyu mtu hayuko sawa.
Mtume akasema hivi na Qur'an inasema hivi. Tumeelewana eh? Kwa hivi akamwambia, yani kwa maana kwamba wale ambao watakuwa kundi jingine watadhurika na kutokana na wewe, na wale watakuwa pamoja na wewe watafaidi kutokana na wewe. Na Muislamu maalum ni kwamba watafaidika waumini wenziwe, watadhurika makafiri, maana anakwenda katika jihadi, watadhurika wanafiki, atawafichua. Usishtuke sema kwamba itakuwa vipi. Muislamu lazima, na mtu kama huna maadui, anta rajulun fashil, wewe bwege, lazima uwe na maadui, sababu watu wabaya si wapo. Wewe kama mtu mwema lazima utakuwa na maadui, watakuwa watu wabaya, na kama mtu si mzuri, watu wazuri utaona maadui zako. Kwa hivyo hichi kitu kipo natural, si kitu ambacho kushangaa. Mtume anasema hivi. Kwa hiyo kuna watu watafaidika na wewe na kuna watu watadhurika na wewe. Allahumma amdi li ashabi hijratahum. Maneno haya maimamu wanasema si maneno ya Mtume, itaaliki iliyokuja mwisho. La haula quwwata. Allahumma, aya, maneno ya Mtume, Allahumma imdi li ashabi hijrat, Mwenyezi Mungu wafikizishie masahaba zangu hijra, wakamilishie. Mtume akasema hivi. Tumeelewana eh? Kisha mwisho kabisa, na muda ndio umekwisha. Kisha mwisho kabisa Mtume aliposema Allahumma li ashabi hijratahum wala taruddahum ala aqabi, usiwarudishe nyuma, usiwarudishe nyuma. Moja katika sifa mbaya kabisa Muislamu ni ku withdraw panda matatizo, kurudi nyuma, kuwaacha Waislamu wenzio, ni sifa mbaya sana. Tumeelewana eh? Wala taruddahum ala aqabi, lakini albaisu Sa'd ibn Khawla yarthi lahu sallam an mata bi Makkah. Hapa sasa qala alulama, anasema wanachuoni maneno haya mwisho, hadha min kalami rawi, haya ni katika maneno ya wapokezi wa hadithi, walaisa huwa min kalami sallam, na si katika maneno ya nani? Ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Yani ile lakini, yani ile kumuonea huruma Saad maskini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alikufa Maka, hakupata yale ambayo kama angekwenda kuyapata Madina, wala hajiri Madina. Umeelewana? Hakupata hivyo, ndio maana hapa akasema kwamba lakin albaisu, albais maana yake maskini, ni neno la kumuonea mtu huruma, maskini we. Lakin albaisu maskini Saad ibn Khawla, albais huwa alladhi alayhi athar albuus wa huwa alfaqr walqilla, ni umaskini na kuwa na kitu kichache. Mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba baada ya yote haya akauiwana akaonea huruma kwa sababu alikufa Makka, likaunihi mata bi Makka. Tumeelewana? Na maneno meusha kama nilivyosema, ikhtalafu, maneno haya yamekutafiana, akasema nani? Faqila huwa Sa'd ibn Abi Waqqas, maneno watu wasema wengine maneno haya akasema nani? Sa'd ibn Waqqas. Waqad jaa mufassaran fi ba'd riwayat, katika mapokezi mengine yamekuja kusema wazi wazi, lakini Al-Qadhi Iyad akasema kama jaa annahu min kalam Zuhri, maneno katika maneno ya Imam Zuhri katika kueleza habari hii, kwa sababu unamweleza mtu ambaye unamjua mwisho tena kwa ile akasema lakini maskini akafa Maka. Haya maneno yako wewe umeongeza kwa sababu ulijua unasimulia maneno ambayo unamjua mtu kishafanya nini, kishafariki. Tumeelewana eh? Wengine wakasema lam yuhaji Makka hatta mata biha, lakini Imam Bukhari kasema annahu hajara, alikwenda alihijra, alihajir wa shahida Badran, akashuhudia vita Badri, thumma nsarafa, lakini baada ya hapo akageuka ila Makka, akarudi zake Makka, wa mata biha, akafa wapi? Makka. Tumeelewana eh? Al-Imam Ibn Hisham akasema hivi, innahu haja ila Habasha, alihama kwenda wapi? Habasha. Alhijra thania, katika hijra ya pili. Wa shahida Badran, akashuhudia vita Badri, wa ghaira, na vita mingine, lakini watuwafia bi Makka, tuwafia bi Makka. Na hii ina aliki ile kauli ya mwisho kwamba lakini maskini Saadi alikufa wapi? Makka. Tunaelewana eh? Tena anasema fi hajjati wadaa, ina maana Mtume alipoenda kumwangalia haukuchukua muda mrefu, naye akafanya nini? Wakava sana taasha, mwaka wa 10. Kwa nini akasema maskini?
Lakini albasi le ala hadha sababu usuhu, sababu ya kusema vile sukutu hijratahu ni kule kuwa alikwenda hijra alafu akafanya nini? Akarudi. Tumeelewana eh? Ehe. Kule kuwa akenda akarudi mukhtaran wa mautahubia mwenyewe ilikuwa kutaka mwenyewe tena akafa Makka. Hiyo ndo akaonua huruma kwamba maskini hakupata ile kufa wapi? Madina. Maana kufa Madina ni ishu. Mtume akasema yeye ni shahidi wa kuwaombea atakayekufa wapi? Atakayekufa Madina. Yeye ni shahidi. Mtume akasema anayeweza miongoni mwenu kufa Madina na afe nitakuwa shahidi yake mimi. Na masahaba waliopokea hadithi hii wanajua maneno haya, lakini pamoja na yote Saadi alifia Makka inshallah. Hadithi na mafundisho mengi mengi tumeyataja, lakini ziada ni kwamba yatakiwa mtu, yanbaghi lilinsan mushawara ahlul ilmi, yatakiwa mtu awe na tabia ya kuwashauri watu wenye elimu, dhul aini wal basira, watu wenye muono, watu wenye kujua mambo. Kamshauri Mtume, nataka kufanya kitu kadha, unaonaje? Nyingi kidogo, nifanye kitu kadha. Mtu ambaye anapokea nini? Ushauri. Atakuwa ushauri mtu mwenye elimu, usishauri watu wa mabarza na maskani maskani, watakupeleka kubaya. Shauri mtu mwenye nini? Mwenye elimu. Na mwenye elimu akishauriwa, akiashiria sivyo, Mungu siku ya Kiyama atamadhibisha, atakuwa kafanya khiana. Inna Allaha la yuhibbu alkhainin, Mwenyezi Mungu hapendi kufanya khiana. Kwa hiyo mwenye ilmu anatakiwa ashauri vile ambavyo Allah jalla waala amempa ilmu yake, kama tunavyoona katika hadithi hii. Na inatakiwa hasa, na ndio maana Waarabu wakasema kwamba man khaba ma khaba man istakhara, hajapata hata siku moja kuangamia, kupotea mtu ambaye amefanya istikhara, wala nadima man istashara, wala hatojuta mtu ambaye katika nini, katika ushauri. Istikhara tunajua ile swala ile swali, atakaye swali swala ile hapotei, na atakayetaka ushauri hajuti, kwa sababu ukitaka ushauri kwa mtu actually ni kwamba unatafuta another angle, another possibility ambayo wewe hujaiona. Kuna uwezekano mwingine ambao wewe hujafanya, hujauona. Mwenye ilmu ana jicho jingine ambalo wewe huna, anakuonesha jicho lile. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ni vyema mtu kutafuta wenye ilmu. Na wasia tumejifundisha ni kama atia, ni kitu unatoa, yatakiwa Muislamu katika akili yake aliweke hili, ili angalau atakapofariki kuwe na kitu kitafanya nini, kitamsaidia. Mali ikiwa dogo, ikiwa chache, mtu aache wasia. Na mtu akifariki mtu, basi warithi wake watakiwa watekeleze wasia ule ule, wasia ukiwa hauendi kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba ukiwa chini ya thuluthi na ukiwa ni wasia wa mambo ya halali, wasia ule ufanya nini, utekelezwe na wale warithi wake. Tumeelewana eh? Inshallah nadhani tusimamie hapa.